Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, chini ya video hii kuna maandishi mekundu ya gusa mara moja, na kisha baadaye bonyeza kengele itakayotokea ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Ni zaidi ya miezi mitatu sasa imepita, kipa wa Dar es Salaam Young Africans Beno Kakolanya amekuwa nje kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans. Sababu kubwa ikiwa ni kocha wake Mkongomani Mwinyi Zahera kukataa kumrudisha kikosini kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Mwinyi Zahera amezidi kushikilia panga, hamtaki na anawashangaa wanaoendelea kujadili suala hilo, huku mashabiki wengine wakimsapoti kocha huyo na wengine wakipinga kwa kumtaka amsamehe tu Beno Kakolanya. Utata wa ishu ya Beno Kakolanya umefikia hatua nyingine baada ya kipa huyo kuamua kuiandikia klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans barua ya kutaka kuvunja mkataba wake kisheria. Hata hivyo, yapo mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine yanaweza kusababisha kurejea kwa kipa huyo aliyekuwa kipenzi cha mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kutokana na umahiri wake hawapo langoni. Kwa sasa Dar es Salaam Young Africans ambao ni mabingwa wa kihistoria, kwa sasa kasi yao kwenye ligi kuu Tanzania bara ni moto wa kuotea mbali, ambapo wameonyesha nia na dalili mapema kabisa kuunyakua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu, wakirudisha kombe lao walilolipoteza kwa Simba Sports Club ama wekundu wa Msimbazi ambao wanashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya makundi wakiwa katika lile kundi la D. Kifupi tu, hili swala la Beno Kakolanya ni sakata linaloweza kufikia tamati kwa Beno Kakolanya mwenyewe ama kuondoka mazima au hata akabaki kutokana na aina ya nyakati tunazoishi, na yafuatayo ni mambo ambayo yanaweza kumrudisha Dar es Salaam Young Africans kipa huyo. Sababu ya kwanza, hatua za kuvunja mkataba. Beno Kakolanya ameomba kuvunja mkataba. Hii ina maana ni yeye ndiye anayetakiwa kununua mkataba wake na tayari barua yake iko mikononi mwa Dar es Salaam Young Africans. Hata hivyo, ombi hilo Yanga wana haki ya kukataa au kulikubalia kwa kuwa bado ni mali yao halali, kwani bado anaendelea kuchukua mshahara na malipo ya ada ya usajili wake wa mkataba wa miaka miwili. Hata hivyo, endapo Dar es Salaam Young Africans itahitaji kiasi kikubwa cha fedha katika kutaka kufidia za kuvunjwa kwa mkataba huo, hili linaweza kuwa zito kwa upande wa Beno Kakolanya. Kwa mfano tu, Dar es Salaam Young Africans inaweza kutaka zaidi ya shilingi milioni 300 au hata bilioni 1. Ndiyo, ni wao wanaoweza kusema kuwa walikuwa na matarajio gani wakati wanamsajili kipa huyo. Likitokea hili, usishangae hatua itakayofuata ni upande wa Beno Kakolanya kuamua kurudi nyuma na kukaa meza moja na kutafuta usuluhu ambayo inaweza kumrudisha Beno Kakolanya ndani ya klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Sababu ya pili, matokeo ya Yanga na Simba. Kama kuna kitu mashabiki hawapendi kukisikia kwa timu hizi mbili za Simba na Yanga ni kupoteza mchezo kwenye mechi hizi za watani. Kariakoo Derby ni habari nyingine bwana, na kila mtu hufuatilia kujua nini kitatokea. Habari ya kufungwa huwa inachukuliwa kwa uzito mkubwa sana na kutafutwa chanzo cha kupoteza mchezo huo. Hapo sasa ndipo Yanga na mashabiki wake huzingatia kila idara na kuanza kipa hadi washambuliaji na uongozi. Katikati ya mwezi huu wa Februari, Yanga inaweza kukutana na Simba. Hii ina maana kama hali itakuwa hivi hivi, langoni atasimama mmoja kati ya makipa Klaus Kindoki, Ramadhan Kabwili au hata Ibrahim Muhamidi ambaye mashabiki wengi wa Dar es Salaam Young Africans hawamtaki kwa sababu alionyesha kiwango duni katika michuano ile ya Mapinduzi Cup kule Zanzibar.
Ikitokea katika mchezo huo wa Dar es Salaam Young Africans ikapoteza tena kwa makosa ya makipa wake, moto wake utakuwa ni mzito na lolote linaweza kutokea katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Kuipata suluhu ya haraka ni kurudishwa kwa Beno Kakolanya ambaye kiukweli kiwango chake ni zaidi ya makipa wote pale katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Sababu ya tatu, lawama za Kindoki na Kabwili. Mashabiki wengi huwatazama makipa wa sasa Kabwili na Kindoki kwa jicho jingine kabisa. Hawa ni wale wanaotaka Kakolanya arudishwe wakiwa hawana imani na makipa hao wengine. Wakati mwingine kunaweza kutokea makosa yakawa ya mabeki, lakini lawama wakatupiwa makipa. Hawawaamini kabisa, japokuwa wamekuwa wakibeba timu yao tangu Kakolanya asimamishwe kucheza. Ni wakifanya makosa kwa kiasi kikubwa, swala hilo litaleta msukumo wa kurudishwa kwa Beno Kakolanya ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Sababu namba 4 ni Mwinyi Zahera kulegeza msimamo. Ukisikia Kakolanya karudi Dar es Salaam Young Africans, basi ujue kocha Zahera ndiyo kaamua, kwani ni yeye ndiye aliyemzuia kuidakia timu hiyo na kusimamia msimamo wake huo mkali kwa miezi yote mitatu hadi sasa. Zahera hataki kumrudisha na alifika mbali zaidi akimlazimisha atimke Yanga kama anataka. Ni nani pale Dar es Salaam Young Africans anaweza kukubali Zahera aliyeikamata klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa kuipa ubora mkubwa aondoke? Jibu ni hakuna. Hata hivyo, Mwinyi Zahera ni binadamu. Huwezi kujua, labda atalegeza msimamo wake kama mwenyewe alivyowahi kusema. Anaweza akaamua kufungua nafsi yake na kulegeza msimamo wake huo, na hii itakuwa ni fursa kwa Beno Kakolanya kurudi Dar es Salaam Young Africans ama kwa watoto wa Jangwani. Sababu namba 5 ni Kakolanya kuomba radhi. Kwa sasa Mwinyi Zahera ni kama kila kitu pale Dar es Salaam Young Africans. Anapendwa na viongozi na mashabiki huwaambii kitu kwa kocha huyo ambaye ameweza kuwafuta machozi kutokana na hali ngumu ya kiuchumi inayoendelea kwenye klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Ukweli ni kwamba Mwinyi Zahera ameshika panga lenye makali huku Kakolanya akiwa ameshikilia makali yenyewe. Akiamua kulivuta panga hilo, basi kipa huyo litamkata. Beno Kakolanya hataki kujishusha, lakini kama ataamua kufanya hivyo kwa kuomba radhi ili sakata hilo limalizike, ni wazi atajitengenezea nafasi nzuri sana ya kurudishwa golini na kufanya mavitu yake kama hapo awali. Sababu ya mwisho ni nyota wa Dar es Salaam Young Africans kumwombea msamaha. Hii inaanza kwa Beno Kakolanya mwenyewe, kisha wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans kupata msukumo wa kufanya hivyo ili kumsaidia mwenzao. Inaelezwa mpaka sasa wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans hawajaenda kumwombea kipa huyo kurudishwa kikosini, na hii siyo kawaida. Zahera amewahi kuombwa mara kadhaa na wachezaji wake amsamehe Beno Kakolanya aliyefanya makosa, lakini kwa sasa mambo ni tofauti kutokana na msimamo wake huo mkali Mwinyi Zahera kwa mchezaji huyo Beno Kakolanya. Hata hivyo, ikitokea Beno Kakolanya akaomba radhi, kisha wenzake nao wakamfuata Mwinyi Zahera na kushadidia msamaha huo, tusishangae kuona kipa huyo anarudishwa kundini na kuendelea kupambana na wenzake ili kutafuta ubingwa waliopoteza msimu uliopita na kurejesha ndani ya Dar es Salaam Young Africans katika mitaa ya Jangwani. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.